Mapenzi mubashara na historia basi ya mahusiano inakwenda kung'ara zaidi kwa binti huyu, kwa sababu siku chache zijazo atakwenda kubadilisha jina kutoka kuwa Miss hatimaye kuwa Mrs. Mrs atabadilishwa jina la kijana ambaye anatoka huku huku. Ni nani huyo? Basi tutakwenda kumjua baadaye, lakini kwa sasa tuweze kuwepo katika jengo hili. Yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuingia hapa ndani akitabaraki mbele ya wazazi, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Sasa akiwa pale nje anataka kusikia kutoka kwenu kama nanyi mupo tayari kwa ajili yake, mupo tayari kwa ajili ya kumpokea. Je, mupo tayari kwa ajili ya Rose? Yeah, hawasikii kule, hata mimi sijawasikia. Are you ready? Mupo tayari? Piga vigelegele basi, makofi tafadhali. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nakimaanisha. Sasa naomba kwenye zulia jekundu. Rose, we Rose, piga shangwe na vigelegele vingi kwa ajili ya Rose. We Rose, cheza Rose, twende. Twende sasa. Wakwe zako wamesimama pia wanakukaribisha na wewe. Twende, twende Rose. Okay. Twende sasa. Madada, familia mnaruhusiwa kuja kucheza na binti yenu sasa. Twende kumkaribisha mcheze naye. Yes. Yes. Twende sasa. Burudani ya nguvu kwa ajili ya Rose. Twende. Namna hiyo, baada ya kumkaribisha vyema bi harusi mtarajiwa na wote, tumeweza kumpokea kwa bashasha zote kwa mara nyingine tena. Naomba nisikie mkimshangilia huyu mrembo jamani, piga makofi mengi, piga na vigelegele. Asante. Akiwa kwenye vazi lake zuri kabisa jekundu, of course, kisha ndo mwezi huo, mwezi wa mapenzi mubashara, na yupo tayari kabisa kuungana na mwenzake yule ambaye yupo kule kwenye familia ya kina Maro, anaitwa Rose kutoka familia ya kina Tangare. Huyu hapo, pungia mkono wageni waliokuwa biharusi mtarajiwa. Makofi mengi kwa ajili yake. Wow, nice. Sababu naye na sasa ni wakati wa kwenda kumruhusu Rose atuonyeshe yule ambaye ndiye mtarajiwa wake, yule ambaye ndiye atakuwa ubavu wake, yule ambaye amependezwa naye, na of course ni kijana kutoka familia ya kina Maro. Kina Maro, naomba nijisikie mkipiga makofi basi. Safi. Rose, uko tayari mama? Wanasema breathe in, breathe out. Kila la heri, naomba tuletee mtarajiwa wako sasa.
Hawatakujali kipindi ambacho mawazo yanafanya, usiwasikie, usiwaone pia.
Mheshimiwa, unasikia maneno hayo? Yuko wapi? Yuko wapi? Anawambia subutu. Huyu hapo. Piga vigelegele.
Mimi niongeze nini sasa? Mheshimiwa, weka zawadi chini, njoo na mkeo mtarajiwa hapa sasa. Wapi vigelegele, wapi makofi kidogo? Yes. Rose. Eti unamwambiaje? Wow. Ah. Mwambie tena. Jamani. Nice. Nawe gentleman sana. Anavyonyanyuka ule kijana wa Kichaga yuko hivi. Safi, lakini ndio gentleman huo. Kumpata binti wa Kikurya kama hivi, usipokuwa gentleman kama huyu mheshimiwa. Safi. Lakini kuna kitu kimoja nimekigundua, mimi nilikuwa sielewi. Toka tumeingia hapa, huyu Rose macho yako hivi tu. Rose amekaa kule, tunaendelea na huku macho yapo kule tu. Anakuja kucheza hapa, anatosa na watu, macho yapo kule tu. Kumbe mheshimiwa ndo ametulia kule muda wote. Msi unanipeleka saa ngapi? Piga makofi mengi na vigelegele. Naam, sasa nitoe fursa kwa Rose mwenyewe. Tumia wakati huu mzuri kabisa. Kina Chang'are wale pale wanataka kumsikia kwa majina. Yale ambayo wazazi wamempatia analitumia kazini na kwenye vyeti vyake, hata yale ambayo wewe umembatiza pia ni wakati mzuri kwenda kuisikia. Hauwamtaki nyinyi? Napenda. Karibu tafadhali Rose.
Asante. Napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, anaitwa Krista Baba Mfusu.
Ana mbwembwe mwenyewe kaishamaliza. Kwa nini msipige makofi na vigelegele? Sasa huyu ndiye mtarajiwa wake, amemtambulisha mwenyewe kwa sasa. This time around sauti hiyo inatoka kwa shida. Gusef Fios. Jamani, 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 haya mambo acheni. Tunaambiwa mapenzi, mapenzi, mnajifanya mjui mapenzi. Mapenzi mubashara mnayaona hapa. Mheshimiwa, wala usiwe na wasiwasi, Wakurya wala hawana shida na wewe, wanakupokea kwa nguvu zote na kwa hamu zote. Hebu thibitisha kwa makofi mengi na vigelegele. Umeona balaa? Dada yangu Rose, Wachaga pia wanakukubali ile mbaya. Hebu sikiliza shangwe lao, sikiliza vigelegele.